Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Uncle Shamte pamoja na Esma Platnumz.
Platnumz.
Unajua zile. Esma leo naona wamepostiana na anko wake bwana.
Uncle Shamte.
Anko kamposti Esma na Esma naye akaona mposti anko.
Kamposti anko.
Picha ni zile zile, au sio? Naona ilikuwa sehemu fulani hivi ya Kula burudani.
Kabisa. Kula burudani.
Unajua tena hii familia kila siku wenyewe ni kula burudani.
Kula bata.
Hawana siku ya shida
ambayo wenyewe wana changamoto. Unajua watu kwa kulingana na maisha ambayo wanaishi Uncle Shamte, ukipita kwenye comment wanamwandama sana.
Uncle Shamte.
Uncle Shamte, wewe ni bata tu, wewe unakulaga tu, si ni nini jamani. Na nyie wanamuonea wivu ya kabisa, kwa sababu na wewe kama unaweza fanya hivyo.
Design kama wanamuonea wivu fulani
Na wewe kutafuta mtu ambaye utakuwa unakula bata, utakuwa umetulia tu unakula pesa. Sasa mnamuonea wivu mzee wa watu wa nini? Wamwache jamani. Jamani watu wana mambo. Wanamwandaa hadi sio vizuri yani mzee wa watu.
Sasa amemposti hapa Esma na kusema kwamba beautiful Esma Platnumz akiwa yeye pamoja na Esma. Huyu hapa akasema kwamba kakangu wa dhahabu kabisa Uncle Shamte, kaka ni mmoja tu. Sasa kwamba Esma kakonda kabaki kichwa tu.
Kaisha.
Jamani. Jamani.
Si alikuwa anaumwa lakini na yeye lazima atanenepa tena, atarudi kwa alikotoka kwa sababu
na anasema pia alikonda kwa sababu alikuwa anamuwaza sana ex wake ambaye ni Petimani wa kuacha.
Ya kwamba nikilala usiku nakuwa naota kama vile nashikashika vilasta fulani, nikija kushtuka macho Nakuta upala.
simuoni. Nakuwa siri, siumii, Naumia, silali.
naumia. Kwa sababu ya Peti.
Kwa sababu ya Petimani
Kwa maana yake anampenda. Tusije kashangaa siku moja tukaona wanarudiana tena wanakuwa wote.
Wote kwa pamoja. Huyu hapa anasema kwamba baba na mwana nanyi siku hizi mnapendeza sana. Kwa sababu kwamba mtu na papa yake, kwa sababu kwamba nice. Mungu aitunze furaha yenu siku zote. Hebu sasa kwamba anko kama anko na binti yetu, kwa sababu kwamba Simba kashinda, kwamba Simba kashinda isee. Anko Shamte vipi? Unajua Anko Shamte aga ni Yanga.
Shabiki wa Yanga ya wanampa taarifa.
Kwa Simba jana
Wameshinda.
Wameshinda 4 bila.
4 bila.
Umeingia sasa kwamba baba na mwana hao good. Kwa sababu kwamba mashallah nawapenda mimi, Allah awazidishie furaha ndani ya familia yenu, awaepushe na husda. Kwa sababu kwamba good mtu na mwanae. Yeah, kwa sababu kwamba Esma, you will be fine, just concentrate on your health. Kwa sababu kwamba beautiful mashallah baba na mwana. Kuna mwingine sasa kwamba nakubali. Kwa sababu kwamba afu mtu anasema eti oh Uncle Shamte atafute kazi mara oh analelewa da jamani, wakupumzishe kwa kweli kaka yetu. Ndo anamchambia
Yaani ndo anachamba hivyo na yeye yani anajifanya kama anatoa ushauri tu akupumzishe, kumbe na yeye ndo anapiga dongo hivyo. Mara oh mara nini zimeenda wapi zimerudi. Kwa maana yake yeye ndo kwamba Uncle Shamte atafute kazi si ni nini, mambo yameenda yamerudi, kumbe wewe ndo unamchamba hivyo.
Ndo kachambaji.
Mchambaji.
Mwingine sasa kwamba indeed beautiful. Kwa sababu kwamba huyu ndio ingebidi awe mkeo kwa sababu ndio umri wako anko. Jamani.
Cheki watu naanza tena jamani. Hivi hizo comment hizo Mama Dangote akiziona si wewe anacheza block kwamba huyo ndo angekuwa mke wako. Mbona wanawavunjia heshima? Wanavunjia heshima mzee wa watu.
Wanaamini kwamba Uncle Shamte kwa Mama Dangote Uncle Shamte ni mdogo.
Wanakuwa nahisi hivyo kwamba Uncle Shamte umri wake ni mdogo.
Shamte ana mvi kabisa.
Yule mzee yule, sema tu ni kwamba ni mtu ambaye anajitunza, ni mtu ambaye anafanya mazoezi, anakula vizuri, Yaani maana kazi zile ngumu ngumu zile za watu wengine hawafanyi.
Anafanya mazoezi, anakula vizuri, hana shida.
Mara
Unajua huku mtaani watu wengi wanawahi kuzeeka sababu ya kazi.
Kazi ngumu, alafu na chakula unachokula kinakuwa kiendani na kazi unaoifanya.
Na kazi ambayo unafanya.
Unakula chakula, unakula mlo mmoja au milo miwili, lakini sio ile ya kwamba leo inapenda. Unajua kuna kula chakula kwamba acha nile nisife, na kula na nafsi yako inaridhika na furahia. Kuna watu wengi tunakula chakula nisife, na sio kwamba nakula hapa nafsi yangu inataka kitu fulani. Kama unaweza kuwa unakula chakula moyo wako unataka, leo nataka nile maini ya kuku tu. Unaenda kuna maini ya kuku, yani maini ya kuku tunakuja nakula. Leo kesho nataka nile tu, nataka nile tu dagaa saba. Una yani hivyo, yani unabadilisha, kuna kula chakula ambacho roho yako inataka hiyo siku.
Hapo maisha yanakuwa fresh na huwezi kuzeeka ovyo ovyo. Lakini kama unakula chakula chochote ambacho kinakuja mbele yako, unakula miwa, unalala fresh. Hapo utanenepa lini ndugu yangu?
Unakula mihogo mibichi.
Unazeeka, utazeeka. Unatafuna mihogo moja tu ya 500 unalala, maisha yanaenda. Utalini sasa unafika utakuwa soft, utakuwa kijana. Kwa hiyo Uncle Shamte ni mzee lakini basi tu watu wanakuwa wanamchukulia kama vile kijana.
Anajitunza, yani mtu ambaye anajitunza.
Anajitunza afu anafanya mazoezi, anakula vizuri, anapumzisha mwili wake. Burudani.
Anazingatia hayo kwa anaishi.
Anaishi kwa matumaini na afya ya juu.
Yeah. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kaka, mtoto kamshika baba kiuno.
Watu na mambo.
Kwa hiyo, ni kosa.
Ni kosa. Kwa utamshikaje kiuno baba? Mbona kawaida uzungu jamani. Watanzania tumesha, oh jamani, mbona wanaona wivu watu? Hatari sana ndugu yangu.
Acha kabisa jamani. Yaani eti mtoto akamshika baba kiuno. Kwa hiyo nataka nini?
Anashangaa.
Mimi wangenipa hii account kuiendesha hata siku mbili.
Ungepunguza watu. Kama unge block watu wa kutosha.
Uncle Shamte angekuta na watu kama 50,000 tu hivi.
Hatari sana. Sababu unajikuta kila akiposti kitu anajua kwamba hapa kuna comment ambazo zitakuja mbaya sana. Watu watatukana, watafanyeje, lakini acha tu nivunge. Naamini mambo yatakaa fresh.
Okay. Huyu hapa mwingine anasema kwamba I loved Esma until when she attacked Tanasha. When Zari came to Tanzania, yani she like to judge people na mapungufu yao as if yeye yuko 100%. Sasa just in case Mungu kwamba Mungu arejeshe Tanasha kwa Diamond Platnumz atafanya nini? Jamani, tujue dunia inasoma kila mtu, kila kitu. Sote hatuko sawa. Ndoa kwamba ndo maana Esma anahangaika hajielewi.
Kwamba alikuwa anampenda sana Esma pale kipindi pale Zari alipokuja Bongo na afu akaanza kuandika hivi caption vya kwamba sio vile vidada ambavyo vinakuletea vichipsi.
mpaka
Kwa hiyo huyu hapa alihisi kama kumbe ule ujumbe alitukana na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo ikabidi amchukie.
Sasa anasema kwamba vipi ikitokea
ya Mungu ni mengi, akamchukua Tanasha, itakuwaje?
Diamond akarudi kwa Tanasha, Utavikataa vipika chips?
Hapo ndo pa moto, lakini kwa sababu unasema usio na hitimisho. Ukiwa unaongea kitu mpaka unamalizia kusema kwamba ikawa hivi ukafunga mjadala, lakini hujui kesho inakuwaje. Ya Mungu ni mengi sana. Wewe unaweza kuona unaongea hivi afu kumbe mambo yako hivi. Unaongea hivi kumbe Diamond naye anafikiria hiki, unashangaa Diamond anamchukua Tanasha sana anarudi kwa naye. Itakuwa changamoto
sana. Hapa mwingine anasema kwamba nenda job Esma, kwamba Uncle Shamte nenda job, Esma naye arudi kwa Msizwa, Baba Diamond arudi Madale, muone kama Wasafi haitafunguliwa.
Jamani. Watu wana mambo.
Kwamba Uncle Shamte nenda Esma naye arudi Baba Diamond arudi
job, kwa Msizwa, Madale. Muone kama Wasafi TV haitafunguliwa. Kwa ndo sababu hiyo yani. Kwa Uncle Shamte kutokwenda kazini ni kosa. Jamani.
Uncle Shamte agaendi kazini?
Sijui mimi ndugu yangu, watu wanasema hivyo kwamba yeye yupo, wanamuonaga mara nyingi yupo. Je, kama ndo kapumzika hivyo, au ndo kazini kwake hapo?
Sehemu siku ambazo masaa ambayo apost unajua aga yuko wapi?
Yuko wapi? Na kama hata kama yeye unapomwona ana mapicha picha na posti, je kama ndo kazini kwake? Labda kama ni hotelini unamuona wapi, labda ndo kazini kwake. Huenda kweli aendagi job, lakini maisha yanaendelea kama kawaida.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.